Haondolei mtu Ukristo katika madhehebu, haondolei mtu Ukristo. Sasa wewe una uwezo wa kuondolea mtu Ukristo?
Kuna makumi elfu ya watu wa thamani katika madhehebu hayo yote ambao ni watoto wa Mungu,
Ambao ni watoto wa shetani. Wa shetani kweli, watoto wa Mungu, makumi elfu ambao ni watoto wa Mungu kwenye madhehebu. Ehe.
Lakini kuwatenganisha na kuwabagua, mimi ninapinga jambo hilo, na neno la Mungu linapinga hilo.
Pole pole, mbona uko haraka? Bwana tubariki sana na Mungu atuhurumie sana. Soma tena hiyo.
Lakini kuwatenganisha na kuwabagua,
Lakini kuwatenganisha na kuwabagua,
mimi ninapinga jambo hilo,
mimi napinga jambo hilo,
na neno la Mungu linapinga hilo.
Na neno la Mungu linapinga hilo. Kuwatenganisha na kuwabagua, mimi ndugu Branham napinga hilo, na neno la Mungu linapinga hilo. Sio nabii huyu. Haijalishi madhaifu, haijalishi ninavyoonekana kwako, haijalishi unavyoonekana kwangu. Haleluya! Mungu anakaa anacheka, sema hawa watoto. Ndugu Branham siku moja watoto wake mmoja anakuja anamshika anakalia ndugu Branham, seme ewana, mimi ndio baba ni wangu kabisa, wewe hauna nafasi hapo. Ndugu Branham naye akamsogeza mwingine, naye akazungusha mikono hivi, seme nikwambie siri, baba ni wangu pia wote, sababu nimemzungusha mikono. Ndio vile watoto huwa wanafanya. Ndio asili ya watoto. Haleluya. Sasa nani aliyekuwa mtoto wa Branham na nani asiyekuwa mtoto wa Branham? Wote ni watoto wake. Sasa utoto uchanga ambao tuko nao unatusumbua. Haleluya. Amina, amina. Hasa sana hizi huduma na karama. Mtu akipata kahuduma ambako huenda kana sifa kidogo, basi wengine wote ni feki. Mtu akipewa kakarama ambako labda Mungu amemjalia kuweka mkono na mgonjwa anapona, wengine wote feki. Haleluya. Si kwamba tena wamuone Yesu, ni yeye ndio wamuone. Shida. Bwana tuhurumie sana. Haleluya. Siri ya mbingu iko mikono ya Mungu mwenyewe. Hata Branham alipoulizwa akasema hilo haliko chini ya mamlaka yangu. Bali ni Mungu anajua nani aliye na nani asiye. Mungu anajua. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kwa nini sisi si madhehebu? 27 inaisha.
Inaisha.